Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi labda nianzie pale kwa swali la shetani. Mimi nafikiri pesa ina shetani. Kwa sababu kupenda pesa pia imezungumzwa. Ni shina la ama okay. Nimeshawahi kushuhudia au kusikia mtu katika familia mmoja amefanikiwa, alafu mwingine anataka kumueliminate kabisa ili afe aondoke ili abaki na pesa. Nishawahi kusikia au kusoma mahali kwa sababu ya mali mmoja kamdhuru mwenzake. Lakini cha kusikitisha ni kwamba hata yule anayetaka kumuondoa mwenzake hajui ameshindwa kuzitafuta kwa kiwango kile, ndio maana anataka kuzichukua sasa kwa staili hii. Kwa hapo shida inatokea hapo. Kwa nafikiri uovu unaozungumzwa ama ushetani unaozungumzwa ndio huo. Lakini pia kuna watu wameanza kwa hali ya chini, wameanza kwa shida, wakavumiliana, mmoja wapo akapata pesa. Ndio ile Margaret alikuwa anasema kwamba wamechuma pamoja, wametafuta pamoja, lakini huyu anakwenda kuspend na mwingine. Kwa hiyo hapo shetani anaonekana wazi wazi. Lakini pia kuna mwingine, mchungaji, nafikiri hizo kesi labda zinaweza zikawa zimekuja kanisani kwenu ama kwenye ofisi yako ama mahali popote ushawahi kusikia kwamba ni shetani bana, ni pesa bana, pesa tu ndio imesababisha. Maana tumekaa hatuna pesa hapa, akapita jamaa bwana na Range Rover. Kupita tu na Range Rover. Yaani mama kituoni pale hataki tena kupanda daladala. Ama ikatolewa zawadi ofisini ya fedha, ama ikapata mtu akapata one of the yani katika ile spouse, ile marriage, mmoja wapo akafanikiwa kupata fedha. Yani ikatibua hali ya hewa katika familia kabisa. Hapo nafikiri picha ya shetani iko wazi kabisa. Ama nakosea?
Amen, nimekufuata.
Nilishawahi kuona mahali pia, sasa sisemi ni wapi, lakini kuna mahali niliwahi kuona kwamba ilikuwa ni kama utani, lakini niliona kabisa kwa macho kwamba tulikuwa mahali tumekaa, nilienda kutembelea watu mahali tumekaa, mimi nimekuja na gari, nilikwenda kuwatembelea wamekuja na pikipiki, alafu akapita mtu amekuja na magari, sio gari. Unajua kuna gari moja linaweza likawa lina magari ndani yake. Akapaki pembeni, akazungumza kabisa, akamwambia yule dada, unataka kuondoka na pikipiki ama unataka kuondoka na magari? Yaani kwa unyonge kabisa. Jamaa akawasha pikipiki yake akaondoka. Kabisa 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 ilitokea na niliona, na ikawa ndio mwisho, yani ikawa ndio mwisho ile relationship. Hii unaisemeaje mchungaji? Kwa sababu sio shetani huyo.
Ya, nimekuelewa kabisa. Unajua pesa kama pesa iko pale, haina kitu, lakini anayeweza kuifanya ile pesa iwe baraka au isiwe baraka ni aliyeiona. Ni aliyeiona. Kwa hiyo hapo ni suala la maamuzi, kwa sababu nguvu ya ndio au hapana iko kwa mtu mwenyewe, haiko kwenye fedha. Unaweza ukasema ndio kwa chochote na hapana kwa chochote. Fedha ya watu iko pale, bwana ni mali yake, kaiweka hapo. Kwa hiyo wewe na maamuzi yako ndio utaleta tafsiri ambayo unataka dunia iwe na tafsiri hiyo. Kwa hiyo pesa kama pesa wala haina shida. Pesa ya watu imekaa benki, iko pale inaokotwa na watu, unaitolea jasho, unaifanyia kazi, yenyewe ipo tu. Ukishaichukua inakuangalia unaitumiaje. Hiyo haina tatizo kabisa.
Sasa mimi nina shida na huyo mama hapo. Huyo hapo.
Mage, huyu shemeji yangu, masiara, njoni ofisini.
Margaret. Hii ni hapa hapa live. Ofisini najua utanishinda. Hii hapa live. Mimi nikisafiri, sawa, labda nimeenda Machame nikakaa miezi miwili. Sawa.
Na umeamua mwenyewe.
Ni kazi.
Oh, wow.
Labda kulima kahawa na nini. Nimekaa kule miezi miwili. Nikirudi, saa ingine naweza nikamwambia bwana nitumie hela huku au fanya hivi. Kweli maana sisi tofauti ni kwamba tunafanya biashara moja pamoja. Sasa nikiwa kule naweza nikamwambia nitumie hela huku, Hatumi ama anatuma lakini sio kwa ile frequency ninayotaka. Lakini pastor, nikirudi nyumbani sasa nakuta mara amebadilisha geti, mara kaweka sijui tiles huku, mara kapaka rangi bila kuniuliza.
Na pesa wewe ulimwambia atume
Na pesa labda nitumie kule labda 100,000, akanitumia 80,000, akaniambia hamna hela ya kutosha. Tunafanyaje bana? Huyo hapo. Wala siji ofisini. Kwenye kamera. Na nafikiri kule kuna akina mama wengine wa namna hiyo. Kwamba wao wanafanya mambo yao namna gani vipi, wanaona kwao inawapendeza. Alafu saa nyingine anaweza akapaka rangi ya papo.
ambayo wewe si rangi yako.
Mzee, mimi nataka ya cream.
Labda tu niseme tu
Tukubaliane, iko very serious.
sawa.
Na imeenda miaka 25 sasa.
Sawa.
Akomi.
Huyu bwana kaona mchungaji wao yuko hapa, aitumie hapa.
Hapa hapa.
Sasa
Mbele ya mashahidi wengi.
alipofanya, najua una nia njema, wengine wapate kuelimika pia, lakini alipokuwa akibadilisha geti, akipaka rangi, ni vitu ambavyo mlivizungumza?
Hatujazungumza.
Hamjavizungumza. Hata wakati anapopaka anakuambia bwana, nimekuletea hela yote nimepaka.
Yaani kwanza nikija afu nikakuta rangi nisipo comment positively ananuna. Alafu mambo mengine yaendi.
Sasa hapo ni shida.
Wiki.
Hapo ni shida. Hapo kwa sababu
Bana mwambie unasikia? Hata sija comment yani.
swala la uwazi ni muhimu sana. Hata kama umeona kitu kizuri cha kufanya, ni vizuri ukalisema, ukaomba ushauri kwa mwenzako ili liwe na baraka za wote wawili.
Unasikia?
Ni afadhali kitu kichelewe kisubiri makubaliano yenu kuliko wewe ukakilazimisha, hata utakifurahia mwenzio hakifurahii. Au kikawahi, mmekubali wote kiwahi, hata kikiharibika hamna kumlaumu mwenzie. Unajua kimeishia hapa, tunaanzia hapa kwenda mbele namna gani. Kwa hiyo kama hakuna ushauri, hakukuuliza, hamkujadili, yani mkirudi leo akuombe tu radhi, afu mambo mengine yaweze kuendelea.
Nataka kuomba radhi. Ngoja nimalize lingine. Ngoja nimalize lingine jana. Juzi juma ngapi ilikuwa juma? Jumamosi.
Nyie mna miaka mingapi sasa hivi?
Ya ndoa 25.
Haya juzi
Jumamosi yani Jumamosi. Nilimpa shilingi 100,000. Kuna hela nilipokea shilingi 100,000 kwenye mapato yetu.
Ulipokea kutoka wapi?
Nikamwambia mama shika hii, maana mimi sina wallet sasa hivi.
Sawa, okay.
Bwana ameenda tu sijui kununua kitu dukani nilichomtuma, kanunue maji. Kaja na gauni. Afu ananiambia kabisa, bana, gauni hili zuri nimenunua shilingi 32,000 sijui nini.
Nimeshindwa kujizuia. Nimeshindwa kujizuia.
Nikamwambia Margaret, umenunua gauni saa ngapi? Wewe si umeenda kununua maji. Kaja nalo na anataka sasa, tumefika nyumbani analivaa, anazunguka kwenye kioo, ananiambia vipi limependeza? Sasa ni hili sasa, ili mambo mengine yaani limependeza. Lakini nawaza shilingi 30,000. Sasa hiyo iko mara kibao. Alafu lingine kawekeza huko dukani mahali. Ananiambia mimi nikalipie.
Umeona hiyo?
Tunafanyaje?
Yeah, sawa.
Tumalize hapa hapa.
Sasa kumaliza hapa inaonekana naye ana kitu huyu.
Mchungaji.
Maana sija akasema na wewe ulinunua viatu juzi.
Huyu mimi anaongea kama utani, lakini anaongea habari za kweli.
Sawa kabisa.
Haongei habari za uongo. Sasa na mimi naomba tusaidie kwa kuwa ameliweka hapa, sasa tusaidiane. Na nafikiri hata kuna wengine wanakutana na tatizo kama hili la kwetu pengine. Watu tunatofautiana interest. Mimi ni mtu ambaye akiwa anahitaji kitu atasubiri hata kama ni miaka 5 mpaka akipate. Na anapendaga vitu ambavyo ni high classic.
Namfahamu hata kabla hajawa.
Sasa mimi niko hivi. Kama anahitaji kitu kikubwa sana sasa hivi sina uwezo, ninatamani sasa hivi nifanye ambacho ni katika level hii wakati tunasubiria kikubwa. Hapo tunatofautiana. Msamaha nitaomba. Umeona sasa?
Ndio, ndio.
Yaani natamani hivyo. Sasa nikijua ambalo na sasa ndo utatusaidia mchungaji kwa sababu upo.
Nikijua jambo hili hata kama ni jema, nikimwambia hatakubali. So, ndio maana surprise zipo. Kwa hiyo mimi nafanyaga surprise. Sio kwa nia mbaya, kwa sababu lazima akija atakuta tu. Kwa hiyo mimi naamua kumsurprise. Natengeneza mazingira vizuri. Naweka pale surprise kwa sababu najua nikimwambia hatakubali. Kwa hiyo sasa mimi ninapotengeneza surprise yangu nakuja, saa nyingine nalengesha. Maana anakujaga ananisifia. Sasa ile inanitia moyo kuendelea mbele. Kwa hiyo hebu tusaidie sasa pale. Leo kabisa unajua mtu unamwambia bwana anahitaji redio. Mchungaji, tumekaa miaka 3 hajanunua redio. Hatuna redio, tunasikiza tu kwa jirani.
Mise huyo.
Huyu huyu anasubiria redio ya milioni 3 sijui. Wakati ziko redio za 500,000. Tusaidie hapo mchungaji.
Mchungaji wenu mmemweka msalabani kweli kweli. Sasa haya mambo sio tu kwa Mise na Mage. Ni wengi, unasikia kuna watu wanasema wengi. Na hiyo hata mimi ninayezungumza hapa imetokea kwenye maisha. Na kwa mwenzangu pia imetokea. Nadhani tujifunze tu, ukishaona umefanya vitu 1 2 3 vinaleta shida, ni kujifunza kugeuza kurasa, kwamba ndio maana nimesema afadhali jambo lichelewe lakini lipate baraka za wote wawili kuliko kulilazimisha kuwahi, hata kama utalifurahia wewe, mwenzako ambaye amesubiri utakuja na chupa ya maji, umekuja na gauni, inampa shida. Hata kama mnatoka outing, mnaenda sijui kwenye kitchen nani send off, mmealikwa pamoja, umelivaa, atakuangalia akasema maji yamekuwa gauni. Inakuwa shida sana. Na ni vyema mkigundua, ushauri wangu mimi, muone kwamba nadhani hatuhitaji kuendelea na hiki kitu, tukitengeneze. Nitatoa mifano kidogo tu. Mimi mpenzi sana wa vitabu. Bwana, nikiwa na hela nikipita bookshop, ai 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 ai, nikiona kitabu kizuri, yani nitanunua tu. Sasa mke wangu kirudi, saa ingine unaangalia pa kukiweka, unaweka wapi? Unaona? Sasa ukirudi anakuuliza umenunua kingine? Na kuna nyakati niliambiwa kabisa, naomba mwaka huu nunua hiki kimoja tu. Sasa unakuta una marafiki nao wanasoma kwenye internet, unakuta kitabu na hivi na hivi na hivi, inaleta usumbufu sana. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Na kuna kipindi nikawa Mungu tu amejibu maombi yangu. Una mshirika mmoja alikuwa akienda zake Marekani, akienda Marekani sema, mchungaji, zawadi gani unafikiria nikuletee kutoka Marekani? Naambia, oh, yoyote tunataka. Ah, okay. Napiga hapo title za vitabu hapo. Hata vitano. No. Sasa simwambii kwamba bwana kuna mtu ameenda Marekani nimemwagiza. Maana najua unaweza ukasema nimemwagiza vitabu. Unaagiza vitabu. Kati tuna vitu huku tunahitaji. Kwa hiyo mtu anapokuja anakuja na vitabu, alafu akija pale akileta vitabu hivi vipi, asema yule mshirika wetu fulani alikuwa anaenda Marekani akaniambia nahitaji chochote, nikampa orodha ya vitabu ndo ameletea. Maana mtu anakuangalia anasema, ah, okay. Okay. Ingawa wakati mwingine siku moja nimemkuta anasoma kitabu changu kimoja nilichonunua. Amefika katikati. Nikamwambia, vipi unasoma hicho kitabu? Kitabu kizuri hiki jamani. Ah, kizuri. Okay. So niliambia ninunue kimoja tu mwaka huu. Kwa hiyo kuna interest ambazo unaweza usione baraka sasa hivi, kumbe ikawa baraka wakati mwingine. Lakini hata hivyo, pamoja na kupiga makofi Margaret, ni vizuri mkazungumza, mkubaliana. Wakati mwingine mnavutana sana, lakini ni vyema wote mkiwa na amani ya kweli ndani yenu. Ni mtihani mgumu. Hata mimi sangia anakuja, unamwona anaanza, samahani, nimenunua vitu hapa, lakini hebu angalia hii ni nzuri. Moja kwa moja wewe niambie tu umenunua gauni. Yaani anajaribu kutafuta njia ya ku, lakini hayo yote ni mambo ambayo yanaboresha ndoa kwa namna moja au nyingine. Mnapita mapito ambayo, ila ikishatokea hivyo, haraka tafuteni namna ya kulitengeneza vizuri ili lisilete shida wakati Mwingine. Kwanza hongereni sana bwana. Umeomba samani hapa hapa. Naona. Karibu saa 2 sasa hivi. Au niona?
Hakunikosea. Lakini nitaka lili actually hakunikosea, lakini nilikuwa nataka niliweke kama somo kwa sababu najua kuna wengi wana hiyo, wanapita kwenye hilo. I know wengi wanapita kwenye hiyo situation. Mimi ninafahamu na nategemea surprise wakati wowote. Amen. Kwa sababu hata mimi kuna wakati na surprise japo za kwangu nyingi zinapita. Si ndio? Ni kweli? Yaani zangu mimi surprise zangu nyingi zinakuwa za ukweli. Bwana asifiwe. Ila sitaki ninunue mbwa.
Sasa haya mengine njooni ofisini.